Zile familia ambazo ni za utawala. Bwana Yesu asifiwe. Hatukubali kutawaliwa na mtu yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mzee akisimama kuongea, sio kaongea, amesema. Hata awe kwenye, niseme awe kwenye kikao cha maaskofu akizungumza, amezungumza, amemaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini toka nilipokuja katika hii madhabahu, hata nikwazwe vipi na mume wangu aseme nini, nimekuwa ni mtu wa kukaa kimya, yeye mwenyewe amekuwa anashangaa. Bwana Yesu,
Piga makofi kwa Yesu. Hey, pokea nawe kwa jina la Yesu. Jamani, katika shuhuda nzuri, huu ni ushuhuda jamani, mwache utani.
Ni yani yeye mwenyewe akabaki anashangaa hata afanye nini, nimekuwa siongei, bali nambembeleza tu hata kama kosa ni la kwake. Ikafika stage leo asubuhi, jana nilimtumia message kipindi ameenda kazini, ni mwasibu. Nilipomtumia message nikamwambia mume wangu nakualika tuje twende kesho ibadani wote, sababu yeye anasali mjini, kuna siku alinipeleka kule anaposali, akaona kabisa sijafurahia, akaniambia nakuona hata hujaabudu, na maana kule kwa baba yako Erick ndio unapofurahia, basi wewe unaenda huko huko.
Unaenda huko huko.
Sasa leo asubuhi, jana akaniambia hapana, sababu yuko kwenye maombi ya siku 21. Akaniambia basi we nenda. Ila asubuhi nikaamua nikamwambia naomba hela sadaka. Akaniambia wewe si una pocket money? Nikamwambia sina, imeisha. Nikamwambia akaniambia naomba uniwallet yangu hiyo hapo. Akanipatia, akachukua hela zote zilizokuwa kwenye wallet, alikuwa na 100,000 kama na 5,000. Akanipa laki. Nikachukua wallet yake nikaangalia.
Mahaba hayo yamerudi.
Nikamwambia mbona umebakia huna hela? Akaniambia inanitosha hiyo 5,000. Akaniambia kwani unatumia namba gani? Ile ile. Sasa kumbe namba zikamchanganya. Akaniingizia hela ya mtaji kwenye simu. Akaniambia ukitaka kula kale, ila nimekupa pesa ukafanye biashara. Bwana Yesu asifiwe sana.
Makofi kwa Yesu. Naye pokea mema kwa jina la Yesu. Pokea mazuri kwa jina la Yesu. Yaliyo mema ya kufuate.
Na sababu za kumshukuru Mungu si kwa akili zake wala kwa akili zangu, bali ni kwa neema ya madhabahu hii ambayo tumeambatana nayo mimi mtoto wake. Na kidogo sana cha kumtolea Mungu, wala si kikubwa sana. Mungu anisaidie kwa hii neema na izidi kuwa kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Oh, barikiwe sana. Mungu akubariki. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya binti, kwa yote uliyomtendea. Tazama moyo.
Hii niko mbele yenu kumtukuza Mungu wa matendo makuu ambayo Mungu amenifanyia. Amenitoa katika umauti. Nilikuwa ninaumwa sana, tatizo la uvimbe, lakini baada ya maombi baba kunifanyia, baba Mungu akubariki na mama, nimepokea uzima.
Amen.
Sasa hivi naendelea vizuri. Nilikuwa na tatizo la kukauka damu, nikawa tena sina madini, lakini sasa hivi damu yangu imerudi ni zaidi ya 12 na ile hali tena haipo na ile tatizo limekwisha. Namshukuru Mungu katika hilo. Nikasema Mungu ukinipatia pesa nitaweza kutolea sadaka shukrani. Nilikuwa naugua sana kwamba Mungu umenitendea jambo kubwa, je, nikufanyie nini? Kwa hiyo namshukuru Mungu, nikasema leo basi nipata kibali nitamshukuru Mungu kwa sadaka yangu hii ndogo. Kitu ambacho kilichokuwa tumboni kimetoka, sasa hivi naendelea vizuri. Nilikuwa na uvimbe huu hapa.
Jamani, naomba niwaambie ukweli. Amekaa nao kwa miaka, upo tumboni. Anakula kidogo tu anajua ni yeye. Vichipsi, kutafuna mchele, ameshiba. Damu inakuwa 4. Ngome inasimama zaburi na ubiri, tumeenda Iringa pale inapiga moto, anaenda kupima damu ni ngapi? 4. Kaambia Pastor Dave mpeleke hospitali huyu. Kufa ufi, lakini kazi ya Mungu inaendelea. Tuko pale na Iringa, mimi naenda hotelini, Dave anampeleka hospitali. Mpaka hospitali anamwambia unaishije? Umefika mwenyewe hadi hapa? Wanashangaa. Damu ipo chini sana. Lakini anafanya huduma. Tumeenda hivi. Tumerudi hapa tunafanya makongamano haya, tunamwona mtu anakuwa dhaifu. Kwenda hospitali wanapima uvimbe mkubwa itakayofanyia operation. Sema amen. Ni mkubwa. Hebu onyesha. Tutatengeneza zoom nzuri, tutatengeneza kubwa. Yaani mkubwa kweli kweli. Alitoka salama.
Anambia baba, sitaki nifanye nimtolee Mungu sadaka ndogo. Natamani ningemtolea sadaka ambayo nitajisikia kwamba asante Mungu. Sema amen. Nikamwambia Mungu atakusaidia, fanya vile ambavyo Mungu amekusaidia. Ni Mungu amemtendea.